Bwana Yesu asifiwe. Nimepata tena wasaa mwingine ya kuweza kushirikisha maneno machache ya Mungu ambayo nadhani mwanzoni mwa mwaka hapa yakawa ya faida upande wako kama utayachukulia kwa umuhimu. Ninachotaka kuzungumzia ni jinsi ambavyo watu wanakwepa kujihatarisha katika kutafuta mafanikio. Hakuna namna ambayo tunaweza kufanikiwa ikiwa tutakuwa tunakwepa hatari za kukabiliana nazo katika kutafuta mafanikio hayo. Na ukifuatilia utaweza kugundua kwamba watu wengi waliofanikiwa ni watu ambao walijihatarisha, na watu wengi hawapendi kujihatarisha. Watu wengi wanakimbia hatari. Tena ukiona mahali kuna hatari, wanakaa mbali na hapo. Akiona biashara hii kuna hatari ya kupata hasara, anakaa mbali nayo. Akiona kazi hii ina hatari ya kuhatarisha maisha yake, anaikimbia kazi hiyo, asijue ya kwamba katika kujihatarisha ndipo ambapo tunaweza kupata faida. Kwa mfano, katika Biblia tunaona kijana mdogo Daudi ambaye alihatarisha maisha yake na kukabiliana na adui huyu Goliath ambaye watu wengi walimwogopa na kumkimbia. Lakini Daudi alipokuja, yeye wala kuwa miongoni mwa askari waliokuwa vitani, lakini alipofika katika uwanja wa vita kuwasalimu ndugu zake na kuwapelekea zawadi, akakuta kule jinsi ambavyo watu wote walikuwa wanamwogopa Goliath na kumkimbia. Lakini kijana Daudi akawa tayari kuhatarisha maisha yake na akamwambia Sauli mfalme kwamba asizimie moyo mtu, mimi nitakwenda kupigana na Goliath. Sauli mwenyewe ambaye alikuwa ni mfalme, badala ya kumtia moyo kijana huyu ambaye alijitoa kwenda kupambana na Goliath, yeye akamvunja moyo, akamwambia wewe ni kijana mdogo sana, huwezi kupambana naye huyu, hutaweza wewe kupambana na Goliath. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 32 mpaka mstari ule wa 33. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi alihatarisha maisha yake kupambana na adui huyu ambaye alikuwa ni tatizo kwa wana wa Israeli, lakini anavunjwa moyo. Lakini pamoja na kuvunjwa moyo, bado Daudi hakuvunjika moyo, alikwenda kupambana na Goliath, na tunajua wote matokeo yake, jinsi ambavyo Daudi kijana huyu mdogo alimpiga Goliath akamuua. Watu wakaanza nyimbo kumsifu Daudi, wakawa wanamsifu Daudi jinsi ambavyo aliweza kumuua adui aliyewasumbua wana wa Israeli kwa muda mrefu. Tena lilikuwa ni jitu ambalo watu wengi walikuwa wanaliogopa, lakini akafanikiwa yeye kumuua Goliath. Wanawake wakaimba nyimbo za kumsifu Daudi kwamba Daudi ameua maelfu na Sauli mfalme ameua mamia. Unaweza kuona. Lakini sifa hizo na mafanikio hayo aliyapata Daudi baada ya kuhatarisha maisha yake kwenda kupigana na Goliath ambaye alikuwa na sifa za ushujaa wa vita. Ikawa ndio chanzo cha Daudi. Watu wakamfahamu Daudi, taifa la Israeli likamfahamu Daudi, watu wakaanza kuimba nyimbo zake Daudi. Lakini mtu huyu alihatarisha maisha yake. Ibrahimu ambaye leo anatajwa kuwa ni baba wa imani, yeye naye alihatarisha maisha yake. Maana Mungu alimwambia atoke katikati ya watu wake, atoke katika nchi yake, aende mahali asikokujua. Mungu aende akambariki huko. Unafikiri ni rahisi? Sio rahisi kukubali kutoka katikati ya ndugu zako na kuacha wazazi wako na watu uliowazoea, uende mahali kusikojulikana na hujui atakayotokea huko. Sio rahisi. Ninakumbuka na miaka ile 80 mwanzoni, yuko rafiki yangu mmoja alikuwa na nafasi, baba yake alikuwa na nafasi kubwa sana, na wakati ule kulikuwa na nafasi nyingi za scholarship za kwenda kusoma nje. Sasa zilikuwa zimepatikana nafasi za scholarship za kwenda Urusi. Yule rafiki yangu akanifuata akaniambia, bwana, kuna nafasi zimekuja nyingi tu, wanatakiwa vijana wa kwenda kusoma Urusi. Kwa hiyo sasa wewe basi tuondoke wote. Nikamuuliza, Urusi? Urusi miaka mingapi? Akasema kwa sababu sisi tutakuwa tunaanzia chini sana na kujifunza lugha na nini, kwa kiwango chetu cha elimu haitakuwa chini ya miaka 4 tutakuwa kule Urusi tunasoma. Yaani kwa ujinga niliokuwa nao nikaanza kuwaza miaka 4 Urusi, mbali na nyumbani, mbali na wazazi, ninakwenda mahali ambako hakuna mtu ninayemjua, sijui maisha huko atakuwaje.
Huwezi kuamini, nilikataa, nikamwambia mimi siwezi kwenda huko. Hii miaka ni mingi sana, nijitenge na ndugu zangu. Mimi nilikataa kuwa risk taker. Sikuwa tayari kuingia katika jambo hilo ambalo naliliona kwamba ni la hatari, nikakwepa. Matokeo yake nilipoteza hiyo nafasi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye kulania nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Abrahamu ambaye ndio Ibrahimu alikubali kutoka, alitake risk, alikuwa ni risk taker. Mbele yake kulikuwa na mambo mazuri, lakini kwanza akubali ku take risk, akubali kuwa mbali na ndugu zake na jamaa zake na wazazi wake. Hivyo alikubali Ibrahimu. Ndio maana huko mbele ya safari jina lake likabadilishwa, likawa sio Abrahamu, akawa ni Ibrahimu, kwamba ni baba wa mataifa. Unaweza kuona sasa hivi ndivyo tunavyopoteza nafasi za kufanikiwa. Tunakwepa hatari. Mtu anakwepa hatari, biashara hii biashara ukifanyika utafilisika. Anaogopa, anaacha hiyo biashara. Unajua shughuli hii ukifanya shughuli kuna hatari zake, huwezi kufanikiwa. Anaambiwa kuna biashara mzuri, unaweza kutoka hapa katika mji wako na iko biashara mzuri sana huko Mwanza, huko Dodoma, huko mikoa fulani. Na hapana, mimi nitoke hapa niende kwenye mikoa hiyo ambayo hakuna ndugu, hakuna mtu namfahamu. Mtu anaogopa hatari, anaogopa hatari. Wengine wanapewa nafasi kama hivi, kama hiyo ambayo mimi nilikuwa nimeipata ya kwenda nje ya nchi. Kuna shughuli za kufanya huko nje ya nchi, shughuli zenye faida kubwa, mishahara mikubwa. Mtu anaogopa, matokeo yake inabidi abaki pale pale katika mambo yale yale aliyozoea kila mwaka. Sasa hakuna mafanikio pasipo kukubali kujihatarisha, na mambo yale yenye kujihatarisha, yenye hatari, ndiyo ambayo yana faida, kwa sababu wengi wanaogopa hiyo hatari, wengi wanakwepa hiyo hatari. Wewe ukiingia ukakubali kuwa risk taker katika shughuli hiyo, hiyo ndiyo itakayokutoa, hiyo ndiyo itakayokuvusha. Mhubiri sura ile ya 10 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 9. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake. Ndiyo, huwezi kuchimba shimo pasipo kutumbukia. Angalia watu wale ambao wanakwenda kwenye machimbo, wale ambao wanachimba si dhahabu, wanachimba tanzanite, wanachimba madini yale, lazima akubali yeye mwenyewe kuingia kwenye lile shimo. Na mashimo mengine wanasema yanakuwa ni marefu sana chini ya ardhi, mashimo haya, lakini anakwenda huko kwenye machimbo, anakwenda kuchimba madini yaliyo ya thamani sana. Na tumekuwa tukisikia wakati mwingine kwamba ziko ajali ambazo zinatokea katika mashimo hayo. Mashimo hayo wakati mwingine yanabomoka na yanawafukia watu walioko huko chini. Hiyo ni kazi ya hatari. Lakini kama unachimba shimo na mali unayotaka iko chini ya shimo, lazima uingie huko, lazima ukubali kutumbukia huko. Huko ndiko utakakokutana na hayo madini yaliyo ya thamani ambayo yatabadilisha kabisa maisha yako. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Kuna hatari zake. Mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo. Kuona hakuna kazi ambayo ina hatari, lakini zile kazi ambazo ni za hatari zaidi ndizo kazi ambazo zina faida zaidi. Angalia kwa mfano, kazi ya Mungu nayo ina hatari zake, inayo hatari zake. Ukitaka kufanya kazi ya Mungu katika kweli na utakabiliana na upinzani mkubwa sana. Angalia kwa mfano Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikuja kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, mtumishi wa Mungu, alikabiliana na hatari nyingi sana. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo mara nyingi alikwepa kuuawa. Mafarisayo, Masadukayo, wakuu wa dini walikuwa wanatafuta kumuua, na hatimaye tunaona jinsi ambavyo walimkamata wakamuua. Ni kazi ya hatari, lakini matokeo yake lile jambo ambalo alikuwa analihitaji, La kufanyika kuwakomboa wanadamu wenye dhambi limefanikiwa. Na leo kazi hiyo na imani hiyo imeenea kote ulimwenguni. Lakini yule ambaye alikuwa mwanzilishi alikuwa ni risk taker. Alikubali, alijua kazi hii ina upinzani, kazi hii ina uadui, wengi watakuwa kinyume chake, lakini hatimaye ameweza kufanikiwa. Angalia kwa mfano pia, mfano mwingine wa mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo ambaye anasema ya kwamba amefanya kazi kubwa kuliko wengi waliokuwa wamemtangulia. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na mstari ule wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Lakini angalia jinsi ambavyo Paulo mtume alikuwa ni risk taker. Alikabiliana na hatari nyingi sana. Alipigwa kwa mawe hata ikadhaniwa kwamba amekufa. Alipita katika hatari za kila namna katika safari zake. Anaelezea jinsi ambavyo alikutana na hatari nyingi baharini, nyikani, kila mahali. Na hata yeye mwenyewe anaeleza katika Biblia kwamba maisha yake yalikuwa hatarini kila saa, kila saa. Na hata mahali pengine anasema mahali pengine anaeleza jinsi ambavyo anakufa kila siku. Yani zile hatari alizokuwa anakutana nazo ni kama mtu ambaye anakufa kila siku. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 30 mpaka 31. Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Alikuwa hatarini, yani ni hatari ya kufa kila siku, lakini hivyo ndivyo alivyoweza kufanikiwa, akafanya kazi kuliko wao wote ambao walikuwa wamemtangulia. Na tunaweza kuona jinsi ambavyo Paulo mtume ametumika katika kuandika Agano Jipya. Nyaraka nyingi, karibu nusu ameziandika Paulo mtume, lakini alikuwa ni risk taker. Ndugu yangu, wacha nikwambie kitu kimoja. Wako watu ambao Mungu ndani yao ameweka kitu kizito, ameweka maono mazuri kabisa yenye faida kubwa, lakini kila siku wamekuwa ni watu wa kuahirisha. Oh, nitafanya kesho, subiri, ngoja nafikiri mwezi ujao nitaanza, na miaka inaenda. Maono makubwa mazuri yenye faida ambayo yangeweza kubadilisha watu, yangeweza kubadilisha uchumi wa nchi, yako ndani yao na wanakufa nayo. Kwa nini? Wanaogopa hatari ambazo zinaambatana na maono hayo. Nikutie moyo, kama unataka kufanikiwa, unataka kufika mbali, usiahirishe maono uliyo nayo kwa sababu unaogopa hatari. Watu waliofanikiwa walifeli mara ya kwanza, walifeli mara ya pili, mara ya tatu, walifeli mara nyingi sana. Ugunduzi wa ndege hizi ambazo leo tunasafiria, mwanzoni walianguka nazo mara nyingi sana na wakawa wanakufa. Wanakuja wengine wanaanzia pale walipoishia waliotangulia, wao nao wanaruka, inaenda naangukia huko mbele huko, wanakufa. Wanakuja watu wengine ambao wanakuwa na mariski teka wengine, mpaka zimekuja kupatikana ndege ambazo leo zina uhakika wa kusafiri kwa usalama, wa kwenda safari mbalimbali na kurudi. Lakini wale walioanza walikuwa ni mariski teka na wengine walikufa. Kwa namna hiyo hiyo, kama utakuwa unaendelea kuogopa hatari, utakuwa unaendelea kuogopa kujihatarisha, hutaweza kusogea kutoka hapo ulipo. Utabaki hapo hapo, na tena utarudi nyuma, na tena utapotea, na maono uliyokuwa nayo yatapotea, kwa sababu umeogopa hatari inayoambatana na shughuli ambayo unataka kuiendea. Hakuna shughuli njema yenye faida kubwa ambayo haina hatari. Hebu mwaka huu wa 2025 kubali kuwa riski taker. Mwaka utakapokuwa unaisha, hutabaki mahali ulipo. Utamshukuru Mungu kwamba ulitiwa moyo na ile hatari ambayo uliogopa ukaiendea, na Bwana akakuvusha, na utavuka tu. Mbona wengine wengi wanavuka? Utavuka tu kama jinsi ambavyo Mungu alimvusha Daudi, Bwana alimvusha Ibrahimu, walivushwa wengi, watumishi wa Mungu wengi walivuka. Usiogope hatari inayoambatana na shughuli zako. Mungu akubariki, na mwaka huu uwe ni mwaka ambao Utakuwa risk taker na Kristo Yesu atakuvusha na kufika katika mafanikio na maono uliyo nayo katika jina la Yesu. Mungu na akubariki.